Tukio la moto lilitokea tarehe 16, na baada ya tukio la moto Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda tume ya wajumbe 11 kama ambavyo nimewaeleza. Na baada ya kuunda tume hii tulipewa adidu za rejea zifuatazo. Adidu ya rejea ya kwanza ilikuwa ni kuchunguza chanzo cha moto. Ya pili ilikuwa ni kufanya tathmini kujua idadi ya wafanyabiashara walioathirika, thamani ya mali zilizoteketea, athari ya soko na miundombinu yake. Lakini adidu ya tatu ilikuwa ni kuona maoni ya kamati, lakini pia kuja na mapendekezo kwa serikali jinsi ya kufanya ili haya mambo yasiwe na jitokea. Kabla ya kuanza, tulitaka kujua historia fupi ya soko la Mchikichini. Soko la Mchikichini lilikuwepo, lilianza kabla ya hapo ilikuwa ni bustani. Eneo lile lina ukubwa wa square mita za mraba 22,000 za mraba. Kwa hiyo mwaka 2002 serikali kupitia mkuu wa mkoa, baada ya wafanyabiashara kuzagaa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, waliwahamishia katika eneo hilo. Na taarifa tulizozipata, vijana waliohamia kwa kuanzia pale walikuwa kama 1400. Wamekuwa wakikua na kuongezeka kama tutakavyokuja kusikia huko mbele. Tulipewa muda wa siku 7, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshasema. Tulitumia njia mbalimbali ili iweze kupata ukweli wa tukio. Tulitembelea eneo la soko kwa ajili ya kuhoji na tumehoji jumla ya watu 74, wakiwepo viongozi wa soko, wengine hapa nawaona, lakini na mashuhuda mbalimbali. Lakini tulipitia nyaraka mbalimbali kujua, na tulipopitia pia taarifa za technicals, kwa mfano taarifa za zimamoto, taarifa za TANESCO na taarifa za wazabuni. Sasa chanzo cha moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kujua chanzo cha moto, moto unatokana na vyanzo vingi. Kamati yangu ilipitia chanzo kimoja baada ya kingine ili iweze kujiridhisha. Kwa hiyo kuna moto ambao unatokana kwa kuchoma kwa makusudi. Hii inaitwa deliberate arson fire. Tulitaka kujua kama huu moto ulifanywa makusudi. Katika kuchunguzi wetu, pale moto ulikoanzia katika kile kibanda na zile mali zilizokuwemo, tuliambiwa yalikuwepo ni malapalapa ya viatu ambavyo huwezi ukavitumia, vinatumika kwa ajili ya second hand. Kwa hiyo uwezekano wa moto kuchomwa kwa makusudi kulingana na aina ya mali iliyokuwepo, kamati yangu iliona uwezekano kwamba huo ni mdogo. Moto pia unaweza ukatokana kutokana na msuguano, friction, ambao vitu vina move different opposite, kinzani. Kutokana na ile mali iliyokuwepo katika lile soko, tuligundua kwamba uwezekano wa moto kusababishwa kutokana na msuguano wa hilo vitu ulikuwa ni mdogo. Lakini moto pia unaweza kusababishwa kutokana na hitilafu za umeme. Sasa chanzo hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikiondoa kwa sababu kibanda hicho pia hakikuwa na umeme. Sababu nyingine ya chanzo cha moto inaweza ikawa moto kuwaka wenyewe, yani spontaneous ignition, kama kutakuwa na vitu ambavyo vinasuguana. Lakini kutokana na idadi ya vitu vilivyokuwepo katika lile soko, kamati yangu ilijiridhisha kwamba moto kuwaka wenyewe possibility ilikuwa ni ndogo sana. Lakini wote tunajua pia kwamba kuna kundi la mamalishe. Tuliangalia kama hii inaweza ikatokea kutokana na jivu la moto. Baada ya kupitia tukagundua kwamba moto huu wa kutokana na jivu la moto, kwa sababu kile kibanda tulichoonyeshwa na mashuhuda waliotuonyesha hakuna hata moto ambao unaweza kutokana na jivu. Aina nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza ikawa ni uzembe. Sasa uzembe inaweza ikawa hizi njia zote, moto, electrical na nini. Baada ya kupitia, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tukagundua moto pale ulikoanzia, lile banda lilikuwa limetelekezwa. Kulikuwa na vijana wapatao watano, majina yao tunao Na kamati yetu imebahatika pia kumhoji mmoja, amewataja na wenzake, wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea naye kupata taarifa zaidi kwamba wanatumia, kwa sababu hakuna mwanga, wanatumia mshumaa kumulika kwa ajili ya mwanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu inathibitisha kwamba chanzo cha moto katika kibanda kile, na yule kijana tuliyemuona kusema kweli kwa sura na muonekano wake ni mraibu wa madawa ya kulevya, na yeye ametueleza vizuri jinsi wanavyotumia. Inaonekana walitumia pale wakawasha ule mshumaa, alafu wakasinzia, alafu ule mshumaa kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo ni chakavu, ikawa ndo chanzo cha moto. Na mashuhuda waliokuwepo pia, kama si kwenda kuwatoa pia kwenye ile chumba, pengine tungekuwa tunaongea pia na madhara ya binadamu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliangalia pia sababu zilizochangia moto kusambaa kwa haraka. Kikubwa ni aina ya vifaa vilivyotumika katika ujenzi. Na yale soko limejengwa wote tunajua, kwa mbao, kwa mirunda, kwa nailoni, hakuna mpangilio. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, moto ulianza saa 7. Taarifa ambazo tumezipata kutoka katika kituo cha kwenye rekodi ya zimamoto hapo, mtu aliyepiga simu anaitwa Ellen Mlai, alipiga simu saa 9 na dakika 11. Lakini askari doria baada ya kuona kwamba moto unaenda, alienda physically kuripoti fire. Ilikuwa ni saa 8 na dakika 33 usiku. Na bahati mbaya wakati anafika pale kulikuwa na ajali nyingine ambayo ilikuwa inatokea kule Mabibo. Na walipofika gari la zimamoto lilifika pale saa 9 na dakika 14. Kwa hiyo hiyo pia ilichangia. Lakini hata pia walipofika ile miundombinu, namna ya kufika, kupeleka gari, kufanyaje, hakukuwepo na zile fire hydrant, vizimamoto, hiyo pia ikasababisha moto kuwaka kwa haraka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, adidu yetu ya pili ilikuwa inatutaka kujua ni hasara ipi ambayo imetokana na moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kwamba wafanyabiashara walikuwa wamejijengea yale mabanda yao, lakini kulikuwa na mabanda ambayo yamejengwa. Tumeangalia, kulikuwa na block A mpaka H, kulikuwa na jengo la choo karibu na jengo la mamalishe, kuna ofisi ya mtendaji na thamani zake, vibanda, meza na za wafanyabiashara, miundombinu ya TANESCO, miundombinu ya maji, jengo la mamalishe na babalishe na lenyewe limeathirika, thamani yake ni shilingi milioni 840. Mheshimiwa Mwenyekiti, hasara pia ambayo inatokana na soko kuungua, kwa mujibu wa mkataba kila siku inabidi jiji likusanye shilingi 900,000. Kwa hiyo pia tumeona ni hasara ambayo halmashauri ya jiji itakuwa inapoteza kwa kila siku soko ambalo itakuwa halifanyi kazi. Lakini kwa sababu tulikuwa na mtu wa TANESCO kwa masaa machache tu, TANESCO alipoteza kiasi cha shilingi milioni 274,803,533. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ulitutaka tujue hasara. Sasa hapa hasara kutokana na mali ya wafanyabiashara. Hatukuwa na rekodi vizuri, lakini unavyoona wawakilishi wao tumekaa tumeongea nao katika makundi yao sita. Kuna wale wa vyombo, mitumba, mamalishe, verehani. Tumekadiria kwa pamoja kulingana na mitaji yao thamani ya shilingi bilioni 7.2 mali hiyo imepotea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo pia tumeyabaini kwenye lile soko kwamba lile soko linahitaji kusimamiwa vizuri katika upande wa miundombinu, kusimamiwa vizuri na ile sheria ya soko ifuatwe. Kwa sababu tumebaini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sheria inataka soko liwe limefungwa saa 12, lakini ikifika saa 12 kumbe lile soko lina operate 24 hours. Kuna watu wanaendesha michezo ya kamari, kuna baa mle ndani, kuna baa, lakini na shughuli ambazo ni haramu zinaendelea wakati wa usiku.
Lakini tumegundua hawa uongozi wa soko kwa mujibu wa sheria ya soko, hii Mchimako ni chama cha ushirika. Kwa hiyo tuna na wale ambao ni wanashirika sio wengi, kwa hiyo wanachama wale pia sio wengi ambao wapo ambao ni wanachama, kwa sababu soko lina jumla ya wafanyabiashara 3,090, lakini ambao wamejiunga katika ushirika ni wachache sana kulinganisha na hao. Hakuna kanzidata katika eneo hilo. Kwa hiyo tunapendekeza pawepo. Swala la ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kama ulivyoona kwamba kila mtu anaweza akaja pale, kama wale vijana ambao wanaitumia kwamba ile ni kama nyumba. Swala la mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema na lenyewe liangaliwe, lisimamiwe vizuri.